Ikiwa bado tuko katika juma ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi katika baadhi ya wizara kwa upande wa mawaziri. Kama Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax amekuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia Daktari Ashatu Kijaji yeye amekuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini pia Mheshimiwa January Yusuf Makamba yeye amekuwa waziri wa nishati, huku Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa yeye amekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Alikadhalika Daktari Mbuki yeye amekuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Daily News Digital imefika katika mkoa wa Tanga na kujua je, wakazi wa mkoa huo wamepokeaje uteuzi huo?
Mi naitwa Hasani, ni mkazi wa hapa hapa Tanga. Mi bwana, kwa uteuzi wa mama mi naona sahihi tu, kwa sababu kila mtu akiingia madarakani anajua nifanye vipi, nifanye vipi, nifanye vipi. Mimi kwa Mheshimiwa January Makamba, mi naona mama kafanya sahihi kabisa, kwa sababu Makamba tumemzoea, alikuwa uongozini hivyo hivyo, akaja akateuliwa, akapandishwa tena. Ushaona bwana, mi kwa yule bwana mimi hapana shaka.
Katika nyanja nyingine pia amewajumuisha wanamama katika Wizara ya Ulinzi, pale kuna Stergomena Lawrence, lakini kuna Daktari Ashatu Kijaji, huyu ni waziri wa mawasiliano. Sasa unafikiri wanastahili kuwepo ama ni kwa sababu rais ni mwanamama ndo amewateua wanamama wenzake?
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mama kakaa akafikiria nimchukue nani, nifanye vipi, ibidi kawapata wanawake wenzie. Sio kwamba wanawake wenzie, hata wanaume sikataua wanawake. Ni sahihi tu kaka, mi sijaona tatizo kwa mama.
Unafikiri hawa wanamama wataenda kusaidia zaidi utendaji kazi kwa namna gani?
Mama watasaidia kwa sababu walichoitiwa na mama natakiwa akifanyie kazi. Mama anajielewa, mpaka akamuita mtu njoo ufanye kazi, mpaka akamuita na maana yake. Kwa hiyo hawa walioitwa wote basi watekeleze kauli ya mama aliyowaitia, wafanye kazi vizuri, waendeleze, basi jamii nayo ilizike.
Ungepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ungemwambia neno gani katika uongozi wake?
Mama mimi ninamwambia mama, nakushukuru kwa sababu katika hii Tanzania yetu hakuna mwanamke ambaye amepata urais, ila mama yetu kaamua kumpokea mzee kwa ujasiri, kwa vizuri. Mimi naona ni safi kabisa. Kwanza ni heshima pia kwetu, mwanamke naye kapata cheo. Wanawake wengine pia wanajisikia hivyo kwamba bwana sisi pia kumbe, mnaelewa vizuri kaka. Wanawake nao wanajua kumbe na sisi pia tunakaa Ikulu, wanajisikia vizuri pia nao. Kwa hiyo hakuna shaka.
Unafikiri ni eneo gani hasa ambalo unatamani lifanyiwe marekebisho sasa kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan?
Hasa upande wa madini kaka, sababu mama anatakiwa arekebishe sana maeneo ya madini. Kuanzia mama aingie kwenye upande wa madini inakuwa ni tofauti kabisa na Mheshimiwa Magufuli, sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa nyanja zote kwa kazibana sana. Mtu wapata dini walipata, lakini lazima ulipeleke Ikulu. Lakini sasa hivi sijaona kitu kama hicho.
Makamba bwana ni mtendaji kazi mzuri, sio mbaya. Lakini sasa kitu ambacho ninakizungumza kwa Makamba, kule kwetu bwana kilikuwa kinatuumiza sasa hivi pale barabara. Lakini mambo mengi kaweka vizuri. Kwa mfano ilikuwa ile wilaya ya Bumbuli, kwa sema ile wilaya mpya. Ilikuwa wilaya ya Lushoto imegawanywa ikawekwa wilaya ya Bumbuli. Yeye ndio kafanya yote yawe hayo. Sasa yule jamaa sio mbaya, ni uteuzi ambao Mheshimiwa Rais ameuchukua. Cha kufanya tumuombee dua ili afanye kazi vizuri pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Saidi Wendo, ni mkazi wa Tanga. Katika uteuzi aliofanya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi sina mashaka nayo kwa kuwa alichofanya ana uhakika nacho, kwa kuwa hawa waliowapa nafasi ile labda watakuwa kuna kitu waliona mambo madogodogo ambayo hakuyafanyia umakini katika hizo nafasi. Mama Samia kutokana yeye ni mtu wa kazi, akaamua awape nafasi watu wengine ili kazi iendelee. Ninachoona mimi, watu ambao amewachagua Mama Samia ni watu sahihi, maana kwa tukiangalia kwa January Makamba ni mtu smart, ana uweledi na kazi yake, sio mtu wa kuongeongea.
Ni mtu ambaye anapenda sana vitendo kuliko maneno. Na kuhusiana na mwanamama naye uteuzi wake, ili tunaliona hata kwa rais wetu wa jamhuri, ni mama lakini kazi inafanyika. Kwa hiyo sina shaka nalo kwa hili. Kwa hiyo inshallah tuangalie nao wataperform vipi katika hizi nafasi ambazo wamepewa.
Ukiachilia mbali maoni ya wakazi wa mkoa wa Tanga, pale katika mkoa wa Arusha tumeweza pia kupata maoni juu ya uteuzi huu kwa wananchi wa mkoa huo.
Majina yangu naitwa Saidi Hango, ni mkazi wa jiji la Arusha. Kwa namna ya sintofahamu, jamii imeipokea katika mtazamo tofauti habari hii ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa baadhi ya mawaziri, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali. Kwanza nitoe pongezi kwa maana moja ya sehemu ambayo ilikuwa inahitaji kufanyiwa mabadiliko makubwa kutokana na kuisababishia serikali wakati mwingine lawama zisizokuwa za lazima, ni nafasi hii ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kumbukwe leo hii kuna baadhi ya malalamiko ambayo yanatokana na mlimbikano wa majalada ambayo yameshindwa kupelekwa na wanasheria ambao wako chini ya mwanasheria mkuu wa serikali mahakamani na kupelekea Watanzania wengi kuteseka bila kupata haki kwa wakati. Lakini yapo maeneo ambayo yamefanyiwa mabadiliko makubwa, kwa maana kama wizara nyeti hii, wizara ya ulinzi, tunaona pale amemteua mwanamama ambaye alikuwa anaiwakilisha nchi yetu katika maeneo mbalimbali ya jumuiya za bara hili la Afrika ikiwemo SADC. Wizara hii inahitaji mtu ambaye ni mwanadiplomasia wa ndani na wa nje. Kingine pia tunatoa pongezi kwenye baadhi ya mabadiliko, kwa maana amemrudisha ndugu yetu katika wizara ile, ndugu Januari Makamba, ambapo naweza nikasema ni moja ya vijana ambao wana kipaji na wana uweledi wa kutosha, kwa maana ni wasomi ambao wanaweza wakaleta matokeo chanya katika taifa hili.
Hayo ni maoni ya wananchi wa mikoa miwili Arusha na Tanga, ambapo umeweza kuwasikia vizuri wakieleza hoja zao ama maoni yao juu ya uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mawaziri wapya. Daily News Digital inawatakia kila laheri kwa waziri ambaye ameteuliwa. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Asante, endelea kuwa nasi.